Taarifa za habari zitawajieni kila siku kutoka mjini Goma, Kivu ya Kaskazini, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na zinginezo zitawatokea
Beni,
Kasindi,
Butembo,
Rutshuru,
Walikale,
Masisi.
Hatuna mpaka kwa kuwapeperushia habari mbalimbali. Wapasha habari maarufu
Abedi Kabemba,
Elian Kasumba,
Mayombo Omari.
Milindi Omari Padu. Kupitia sisi pata habari motomoto.
Kwa mara ya kwanza katibu mkuu wa Umoja wa Kimataifa Ban Ki-moon aliwasili leo katika mji mkuu wa Kinshasa.
Jielimishe na uelewe.
Na hapa tupo tukifata kipindi cha watu wenye kujitolea kimaisha, wale ambao hawataki wizi, ni watu wanajitafutia maisha kwa kusukuma mkokoteni.
Afu pumzika na burudani.
Mambo yamebadilika, mambo yamebadilika, kila siku yanabadilika.
Star Extension Media Pro, pata habari ya hapa na pale ulimwengu mzima. Baada ya hapo, bonyeza pia kwenye internet, Facebook na YouTube.
Pamoja na Star Extension Media Pro, kesha naye mkurugenzi wa kituo hiki, coordinator manager, anayepatikana hapo Norway, anaitwa Christian Bjorgen. Kisha mtazame Chief Executive anayepatikana hapo Uingereza, anaitwa Atanas Mukea.
Star Extension Media Pro.
Kituo maalum kwa habari motomoto.
Star Extension Media Pro.
Kituo chenye uhakika wa habari.
Star Extension Media Pro.
Kituo chetu toka mjini Goma.
Star Extension Media Pro.
Kituo maalum kwa habari motomoto.
Star Extension Media Pro.
Kituo chetu toka mjini Goma.
Star Extension Media Pro.
Kituo chenye uhakika wa habari.
Now at Star Extension Media Pro, it's time.
Thank you Azmax. Amjambo wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Star Extension Media Pro. Tunatumai ya kwamba mko salama nyinyi nyote popote mnapopatikana ulimwenguni, mnapofuata kituo chetu kinachowapeperushieni mahabari na vipindi mbalimbali moja kwa moja kutoka katika nchi ya Norway barani Ulaya. Na kama unatufuata kwa usalama, basi umpigie shukran mkuu kiongozi wa kituo hiki, coordinator manager Christian Bjorgen anayepatikana hapo Norway. Alafu uzishushe pongezi zako kwa kifundi mtambo wetu Chief Executive Atanas Bukea. Imetimu saa 6 kamili saa ya Afrika ya Kati. Sasa ni wakati wa kuwaletea taarifa za habari katika lugha tukufu la Kiswahili. Mtangazaji wenu ni mimi Milindi Omari Padu Abdurazak. Ngambo ya fundi nashikiliwa naye Chief Executive Atanas Bukea. Habari hii imepeperushwa kupitia mitambo ya Star Extension Media Pro kutoka mjini Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Karibuni. Kwanza ni muhtasari wake. Mpiganaji mmoja wa wanamgambo wa M23 aliuawa na mwingine kutekwa nyara na jeshi la taifa siku ya jana wilayani Rutshuru.
Star Extension Media Pro.
Wilayani Nyiragongo watu wakosa maji ya kunywa na wanakunywa maji ya mgomba. Mkuu kiongozi wa wilaya hiyo anawahamasisha viongozi wa jimbo kusaidia watu wake.
Star Extension Media Pro.
Leo hii ndio imeanzishwa kampeni ya uchanjaji ndui dhidi ya kuwaepusha watoto wadogo ugonjwa wa kupooza. Milioni 1.5 ya watoto wasubiriwa katika jimbo la Kivu la Kaskazini.
Star Extension Media Pro.
Habari kamili. Rutshuru. Jeshi la Taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaendelea kuwasaka wanamgambo wa M23 wilayani Rutshuru, jimboni Kivu ya Kaskazini. Mnamo siku ya jana tarehe 21 Februari mwaka huu wa 2017, muhasi mmoja kauawa na mwingine kutekwa nyara na FARDC. Ilikuwa pindi wakipambana katika vijiji Tamugenga na Matebe vinavyopatikana kwenye umbali wa kilomita 2 mashariki kusini mwa Bunagana. Bunagana ni mjini unaopatikana kwenye mpaka wa DRC na Uganda. Ndivyo alivyosema hii asubuhi mkuu kiongozi wa Operation Sokola ya pili hapo mtaani Goma.
Imesikika kuwa wapiganaji wa M23 wamejipenyeza na kuingia wilayani Rutshuru tangu siku mbili iliyopita. Kwa taarifa tulizokuwa nazo kutoka Rutshuru, wanamgambo hao wa M23 wanatamani kujielekeza wilayani Masisi kwa kutafuta gisi ya kupata silaha za vita na chakula. Tukumbushe hapa ya kwamba wanamgambo hao wenye asilia za Kinyarwanda na wanaoendelesha vita na mauaji katika nchi ya Congo DRC walijipenyeza na kuingia nchi ya Joseph Kabila tangu tarehe 15 Januari mwaka huu tunao, na siku hiyo waliweza kupokewa kwa risasi na gurumeti za jeshi la taifa kama alivyoeleza msemaji wa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Lambert Mende Omalanga. Nyiragongo. Ukosefu wa maji aina yote ile unaendelea kuwatesa wakaaji wa wilaya ya Nyiragongo hapa jimboni Kivu la Kaskazini Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika wilaya hiyo hakupatikani hata bilula moja ya maji wala kisima au mto. Nyiragongo yapatikana kaskazini ya mji wa Goma chini ya mlima wa moto Nyiragongo. Wakaaji wa mtaa Bukundo tuliowahoji kutokana na shida yao ya maji walinena ya kwamba wanatumia tu maji ya mvua. Pindi mvua unaponyesha ndipo wanajibidisha kwa kushota maji na kuyaweka vizuri ajili ya matumizi, na kama mvua hainyeshi basi wanakumbwa na shida kubwa kabisa. Watu wengine walitueleza kuwa kwa kutaka kunywa maji watumia tu maji ya mgomba. Kisha mvua siku ya jana kulionekana na watoto wadogo wakishota maji yanayotiririka kando kando ya barabara. Mkuu wa mtaa huo wa Bukundo alitueleza hofu yake kutokana na ukosefu wa maji. Mzee Baseme Amuli anawalilia wakuu viongozi wa jimbo la Kivu la Kaskazini ili kuwasaidia watu wake wanaokumbwa na shida ya maji. Watu hao wa wilaya ya Nyiragongo wana shida kweli ya maji inayohitajika msaada wa watu wote. Goma. Hali ya kudurusu wapiga kura ndani ya jimbo la Kivu la Kaskazini imeendelea taratibu. Hayo yamenenwa leo hii mapema na katibu kiongozi jimboni wa kanda la upigaji kura. Jumatano hii tarehe 22 Februari mwaka 2017, kiongozi huyo alinena ya kwamba ilianzishwa kuorozeshwa wapigaji kura tangu miezi miwili hivi sasa, na hao vijana ambao watakamilisha miaka 18 mwaka wa upigaji kura waruhusiwa nao kwenda kupata vyeti vyao ili wapige kura mwaka 2018. Katibu kiongozi jimboni wa chumba cha upigaji kura kafurahishwa na kazi hiyo na kuwataka hao wanaohusika kuwahimiza raia kujihorozesha kwa wingi ili kukamilisha idadi ya milioni 4 ya wapiga kura inayosubiriwa jimboni mwa Kivu ya Kaskazini. Mtafahamu ya kwamba imekwisha pita wiki moja hivi sasa huko kusini mwa mtaa wa Lubero, waasi wanaojulikana kama Wamaimai walipora vyombo vya kudurusu wapiga kura na wakajielekeza nafasi isiyojulikana huko wakiomba wapewe pesa ili warudishe kwa wahusika. Mtafahamu tena ya kwamba katika mtaa wa Beni pia na jiji la Butembo vyeti vya upigaji kura vimemalizika. Inaombwa kwa wakuu wanaohusika na chumba kinachoorozesha wapigaji kura kuharakisha kuleta kwa wingi kadi ya upigaji kura. Tumalizie na habari ya hapa hapa mjini Goma. Leo hii tarehe 22 Februari mwaka 2017 kulianzishwa kampeni ya uchanjaji ndui kwa ajili ya watoto wadogo kunako shule ya msingi inayojulikana kwa jina la Mama Mulezi. Kampeni hiyo imefanyika jimboni mwa Kivu la Kaskazini mjini Goma, na sherehe ya ufunguzi iliweza kusimamiwa naye liwali wa jimbo Mheshimiwa Julien Paluku Kahongya. Watoto wanaohusika kupata chanjo hiyo ni tangu siku ya kuzaliwa hadi miaka 5. Kampeni hiyo itadumu tangu tarehe 23 hadi tarehe 25 Februari mwaka wa 2017.
Mtakumbusha ya kwamba idadi ya watoto wanaosubiriwa kupata chanjo hiyo ni milioni 1.5. Kutokana na kiongozi mkuu wa programu ya uchanjaji ndui jimboni, Dr. Stephen Batei, alinena ya kwamba chanjo hii ni kwa ajili ya kuwakinga watoto wadogo ili kuwaepusha na ugonjwa wa kupooza, kwani akishikwa na ugonjwa huo hakuna dawa yoyote inaweza kumponya. Kutokana na hali hiyo, Dr. Stephen alitoa mwito kwa wazazi wote jimboni Kivu ya Kaskazini kwa kuhimiza watoto wao kupata chanjo hiyo. Mtafahamu ya kwamba katika mtaa wa Nyiragongo, kundi la kinamama waliojiunga kwa pamoja hivi wapo wakiendesha harakati ya kuhimiza kinamama wenzao wanaoficha na kuepusha watoto wao kupata chanjo dhidi ya ugonjwa wa kupooza katika kampeni hiyo. Mwisho habari zetu. Kabla ya kuagana nanyi wapendwa wasikilizaji, sikilizeni tena muhtasari wake. Mpiganaji mmoja wa wanamgambo wa M23 aliuawa na mwingine kutekwa nyara na jeshi la taifa siku ya jana wilayani Rutshuru. Wilayani Nyiragongo watu wakosa maji na hunywa maji ya mgomba. Mkuu kiongozi wa wilaya hiyo halilia wakuu viongozi kwa kuwasaidia watu wake. Leo hii ndiyo imeanzishwa kampeni ya uchanjaji ndui dhidi ya kuepusha watoto wadogo na ugonjwa wa kupooza. Milioni 1.5 ya watoto husubiriwa jimboni Kivu ya Kaskazini. Hapo ndipo tunatua nanga kwa habari zetu za mchana wa leo. Shukran kwenu nyinyi nyote mliotufuata. Habari hizi zilitayarishwa naye Abedi Kabemba na dada Elian Kasumba. Tunampigia aksanti Chief Executive Atanas Mukea aliyetuongoza kiufundi na kujibidisha ili sauti zetu ziwafikie huko. Shukrani za rambirambi tunazituma kwake Coordinator Manager Christian Bjorgen kwa uongozi wa hii taarifa ya habari. Mimi niliyekuwa hapa studioni kwa kuwafikishia naitwa Milindi Omari Padu Abdurazak. Basi siwaachi kama mayatima na waacha mburudikeni na kibao Kelele kyake mwanamuziki Saidi Baba anayepatikana hapo Marekani. Aya, sina lingine la budi ila nikuambia tu kwaherini.
Leo hii ndoa imekuwa ndoano.
Sijawahi kupenda, nilipokona moyo kapenda, na ni mapenzi ya kwanza kweli kukwata moyo utotaka, nitaeleza nini moyo wangu? I'm sorry, no, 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 no. Oh, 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 baby, please, no, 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 no. Oh, oh, oh. Sina nyumba, baby, you know. Sina gari, baby, you know that. Sina nyumba, baby, you know. Sina gari, baby, you know that. Kama uwezo hakuna, elewa ni wakati wa kipwa, wingu litashuka tu, mvua itanyesha. Kama uwezo hakuna, elewa ni wakati wa kipwa, wingu litashuka tu, mvua itanyesha. Kama ukitaka nife, nasema piga kelele, majirani wasikie, waje watucheke. Kama maneno yakizidi, elewa baraka zetu zitafungwa, mangaiko yatatuzidi, tutakwenda wapi? Sorry, ila si kelele sitaweza baby. Oh baby, please no, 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 no. Oh, oh, no, no. I say no baby, wataka nini rafiki? Moyo wa uma, tuliza pressure. No, no, no. I say no baby, wataka nini rafiki? Moyo wa uma, tuliza pressure. I say no, no, no. Wataka nini rafiki? Moyo wa uma, tuliza pressure.